Mitatu Simon Chumbe amejitoa uhai kwa kunywa sumu baada ya kutofautiana na babake Jonathan Masinde kuhusu ng'ombe atakayechinjwa katika mazishi ya mama yake Malava, kaunti ya Kakamega. Marehemu aliye na watoto 15 na wake wawili anadaiwa kutaka kupewa shamba na babake na kukodisha ili aweze kununua ng'ombe wa kuchinja wakati wa matanga ya mamake, ambapo babake alimruhusu, ila pesa hazikutosha, na aliporudi nyumbani kwa babake na kutaka kuongezwa pesa alinyimwa, na hapo ndipo alipoenda kunywa sumu.
Kijana huyo alikuwa anataka ng'ombe fulani ya mzee. Kuna ng'ombe ya kike ambayo iko karibu kuzaa, na mzee alikuwa na ng'ombe mbili, ya ndume na ile ya kike. Sasa huyo kijana alikuwa anafurutana na dada zao akisema anataka hiyo ng'ombe ya kike iuawe kama watakuwa kwa matanga hii, wakimaliza matanga. Na hao wakasema hapana. Sasa wakiua ng'ombe ambayo iko karibu kuzaa na papa anabaki peke yake hapa na wajukuu hawa, atakuwa akifanya namna gani? Sasa huyo kijana vile waliendelea hiyo maneno sikukuwa, lakini nisikia tu hata alikasirika, akasema tu pengine wame mlalia upande, alikuwa anataka hiyo ng'ombe ya kike iuawe tu. Ho baadaye tulishtukia tu hata amekunywa sumu.
Wakaongea na papa yake. Vile alitoka huko, bwanangu alianza kupiga nduru akilia, akisema ati papa yangu naenda kufa, nimwachie shamba, nimwachie kila kitu. Na mimi nikamshika nikimkataza.
Na hali ya taharuki imetanda mjini Kapedo.